Pendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa sababu tumeamka asubuhi ya leo kwa neema yake Mungu. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu anaendelea kututendea mema. Leo ni siku ya pili asubuhi, na kama ni siku ya pili asubuhi, ni sherti tusalimiane pia kwa neno la Mungu. Alafu ni mimi ambaye ninakuwa mbele yenu ninafika kwa neno la Mungu. Jina yangu ni Evangeliste Benjamin. Alafu ninakuwa mwinjilisti hapa kwa kanisa la Salem hapa Goma, lakini pia ninatumwa kuongoza kijiji ambacho kinakuwa pembeni yetu ya kanisa kubwa. Alafu tutasoma neno la Mungu mara moja. Neno la Mungu linaandikwa katika Matendo ya Mitume sura yake ya 17 na aya yake ya 30. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, bali sasa anageuza watu wote, anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayewahukumu wa ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhibiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Ni neno la Bwana. Ndugu, nilitaka kuzungumza na wewe jambo hili na neno kubwa ambayo tutazungumza pamoja na mkutano wa leo na wale wote ambao wanaotusikiliza. Nilitaka kusema ya kwamba kuna vitu vinavyogeuza hasira ya Bwana Mungu wetu. Kuna vitu vinavyogeuza hasira ya Bwana Mungu wetu. Ikiwa kama kuna vitu vinavyogeuza hasira ya Bwana Mungu wetu, ni kusema ya kwamba kuna wakati Mungu anaweza kukasirika na mambo yakaharibika, mambo yakakuwa mabaya zaidi. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tutavizungumza kwa wiki lote hili ambavyo vinaweza kugeuza kasirani ya Mungu. Kuna wakati Mungu anakasirika kwa sababu ya machafuko inayopitikana katika ulimwengu. Kuna wakati Mungu anakasirika kwa sababu ya mabaya ya kila nchi. Kuna wakati Mungu anaweza kukasirika kwa sababu ya wakuu viongozi. Lakini pia kuna wakati Mungu anaweza kukasirika alafu anaweza hata kuangamiza dunia mzima mara moja. Na watu mbalimbali ambao wanakuwa katika ulimwengu wanatuma kasirani ya Mungu iinuke. Na wakati Mungu atakasirika ni hatari. Unaelewa, Mungu anapokasirika mambo yanakuwa mazito na mabaya zaidi. Tunapoangalia jambo hili la kasirani, kasirani inafanya mtu anaweza kuua watu mara moja. Kasirani inaweza kuleta watu wanapata tauni kama vile tauni ya sasa. Unajua ya kwamba kuna wakati watu fulani wanaweza kufikiri ya kwamba jambo hili limeletwa na watu, liwe limeletwa na watu ama la. Hii jambo usiangalie watu, lakini umuone Mungu, kwa sababu kuna suluhisho moja, ni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna suluhisho katika mambo yote. Iwapo katika tauni kuna suluhisho kwa Yesu. Kuna suluhisho kwa Yesu. Alafu Mungu anaanza kuzungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaelewa vema ya kwamba mwandishi ni Luka. Anaandika ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama vile hazioni, lakini kwa sasa anaalika watu wote wapate kutubu. Si watu wote tu wale ambao wanafikiri ya kwamba sisi hatustahili kutubu. Biblia inasema watu wote. Ukiwa kiongozi wa kanisa, ukiwa kiongozi wa nchi, Ukiwa kiongozi sijui wa jamaa lako, ukiwa kiongozi wa mambo kadhalika, maandiko yanatuambia ya kwamba ni wakati sasa wa kutubu. Kuna mambo inayogeuza kasirani ya Mungu. Neno kubwa ni kutubu. Maana gani kutubu? Kutubu inataka kusema nini? Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kuacha mambo yote yasiyostahili, kugeuka. Inawezekana ulipotea njia, lakini ninakusihi jioni ya leo, asubuhi hii ya leo, ya kwamba ni afadhali kutubu. Kutubu kunageuza kasirani ya Mungu. Kutubu kunaweza tena kutupatia afya njema. Kutubu kunaweza tena kuturudishia furaha katika dunia hii. Kutubu kunaweza pia kukurudishia furaha katika nchi yako. Kutubu kunaweza kukurudishia furaha katika jamaa lako. Kutubu kunaweza kukusaidia kuinuka kiwango cha juu. Wapendwa mnaonisikiliza, wakati huyu Luka anaandika kitabu hiki, kuna wakati Mungu alikuwa anaona vitu kama vile haoni kama ni unafikiri kwamba haoni makosa. Kuna wakati unaweza kufikiri ya kwamba mambo unayoyatenda leo Mungu haoni, yeye ni mjinga. Mjinga ni mtu asiyeelewa. Mjinga ni mtu ambaye unaweza kumfanya namna utakavyo. Lakini la, Mungu wetu si hivyo. Mungu wetu si mjinga. Mungu wetu anaona. Mungu wetu anatupatia muda. Maana tunapoangalia Biblia, neno la Mungu katika Ufunuo sura 2 haya yake ya 21, Mungu anapana muda kwa watu. Inawezekana ni siku za kutosha ulimkosea Mungu. Inawezekana ni siku za kutosha uliona ya kwamba unafuata njia zako. Na Biblia, neno la Mungu linasema kuna njia ionekanayo vema mbele ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Alafu inawezekana njia ulimwengu unaopitia ni njia ambayo inamkasirisha Mungu. Na uelewe ya kwamba jambo hili linafika leo hata makanisa, masomo, mashule mbalimbali imefungwa, ya kisekondari, shule ya juu yote inafungwa, makazi inafungwa, watu wanabaki nyumbani, wakongwe wanapumzika nyumbani, wanajificha. Elewa ya kwamba kuna dawa ni moja. Dawa ni moja, na dawa hii ni kutubu. Ninapenda kuwaeleza ndugu zangu ya kwamba ni wakati sasa wa kuvaa magunia. Ni wakati sasa wa kutengeneza maisha. Watu wote watubu. Wakati Yona aliitwa kwenda Ninawi, Mungu anamwambia wenda ukaueleze watu wa Ninawi, kwa sababu wamekosa, wameingia katika njia dhaifu na mbaya. Watu wa Ninawi waliingia mu machafuko makubwa. Watu wa Ninawi walibaka hata bila haya. Watu wa Ninawi waliwakiana tamaa. Mume anachukua mume mwenzake kuwa mke wake, alafu anafanya tendo kama vile anavyofanya na mwanamke. Elewa ya kwamba kuna wanawake pia anaweza kumchukua, anachukua mwanamke mwenzake, alafu naye anafanya naye urafiki, mapenzi kama vile afanyavyo na mwanamume. Kuna wengine wanawakia watoto wao tamaa. Habari ya Amnoni na Tamari ni habari inakuwa ndogo sana kwa siku hizi, lakini uelewe ya kwamba leo kunakuwa na mambo mengi yanayomchukiza Mungu. Wakati gani unaweza kuona mwanamke anachukua mbwa ili afanye naye ndoa? Uelewe kwamba mambo yameharibika. Mtu anaacha urithi wake wa mali kwa mbwa. Na wakati huu Mungu anakasirika, hata madhabahuni machafuko inaanza kuinuka. Ulimwengu mzima unasema ya kwamba madhabahuni watu wanaweza kubariki ndoa ya mume na mume. Haya yote Mungu aliona kama vile haoni.
Ni zamani za ujinga. Lakini uelewe ya kwamba tuna Mungu anayeona. Tunaye Mungu anayeheshimu neno lake. Tunaye Mungu anayeheshimu neno lake, mpendwa. Tuna Mungu anayeheshimu neno lake. Na wakati anapoheshimu neno lake, anakuambia ya kwamba siku moja atakunja dunia kama karatasi. Leo mambo yamebadilika. Watu wanatembea uchi. Lakini kwa Yesu kuna dawa. Lakini kwa Yesu kuna uzima. Lakini kwa Yesu kuna mambo ya kutupatisha tena neema na rehema ili tuipate mbele za Mungu wetu. Tunaposoma vizuri kitabu hiki cha Yona sura 3, mpendwa, ikiwa kama asubuhi ya leo unakuwa na Biblia yako vizuri, uende usome yote. Yona ametumwa mara ya pili. Wakati Yona anatumwa mara ya pili, sema na watu wa Ninawi. Ninawi ilikuwa mji mkuu, mji wa kutembea siku 3 kwa mguu. Tembea siku 3 kwa mguu. Elewa ya kwamba ni mji wa namna gani. Lakini ulikuwa mji mmoja ambayo mabaya na machafuko yaliinuka. Wakati habari hii ilifika, watu wa Ninawi waliona ni vema kuvaa magunia. Watu wa Ninawi waliona ni vema kuanguka kwenye mavumbi, kuingia kwenye majivu. Habari ikamfikia mfalme, kukatokea hata amri iliyo kuu. Amri hii ilikuwa kuu sana. Alafu mfalme akasema hata wanyama hawakwenda kulishwa, watu wote watubu, na yeye mfalme hakatubu. Tutampata wapi mfalme atakayetubu? Tutapata wapi marais wa kutubu kwa ajili ya taifa wanazoziongoza? Tutampata wapi mchungaji wa kutubu kwa ajili ya waumini ambao waliingia katika njia mbaya? Tutampata wapi baba wa kutubu kwa ajili ya jamaa lake? Tutampata wapi gavana wa kutubu kwa ajili ya jimbo analoliongoza? Tutampata wapi kiongozi anaweza kuambia watu washuke, wafunge, wasikule, wala wasikunywe, wavae magunia? Tutampata wapi leo? Lakini kuna mmoja, ni wewe unayenisikiliza. Kuna mmoja, ni wewe ambaye unanisikiliza leo. Ikiwa kama ukipata nafasi ya kunisikiliza, ni wakati sasa wa kutubu na kuziacha njia mbaya. Ni wakati sasa wewe ambaye ulikuwa unabariki ndoa hii kanisani na kupika marufuku na kugeuka. Maana wakati zamani, kitabu cha Mwanzo, Mungu anaumba mke na mume. Mungu aliumba nyama, aliumba kila kitu, lakini mwanadamu akamuumba wa mwisho. Lakini mwanadamu aliona hana furaha. Mwanadamu alikuwa hana kicheko. Mwanadamu aliona kwamba yeye hacheki. Kwa nini? Lakini Mungu ajuae, Mungu aonaye, Mungu atazamaye, Mungu ajuae haja zetu, Mungu ajuae mahitaji yetu, akasema nitamfanyizia mtu wa kumfanana. Hakumfanyizia mtu wa kufanana umbo lake, lakini kulikuwa tofauti ya umbo. Mmoja alikuwa mwanamume, lakini mwingine mwanamke. Leo sasa tunabadilisha neema ya Mungu. Kwa nini tunabadilisha baraka za Mungu? Kwa nini mpendwa tunabadilisha baraka za Mungu? Ni baraka ya kwanza Mungu alimpatia mwanadamu. Ni furaha ya kwanza Mungu alimpatia mwanadamu. Sikia mpendwa, ninakwambia. Sikia rafiki, ninakwambia. Ni wakati wa kutengeneza maisha. Yesu anakuja upesi na ujira wake uko pamoja naye. Ukisoma ile Mathayo 24 utaenda kuona ya kwamba dalili tunazo haziko tena, hakuna kitu ambacho tutachunga tena leo. Ni sherti sasa kutubu na kutengeneza maisha. Ni sherti sasa kutubu na kuelewa ya kwamba muda umekaribia. Parapanda inaenda kulia. Wafu ambao wanazikwa leo, wale walikufa katika Bwana watafufuliwa.
Alafu na wale ambao watabaki wazima, sisi ambao ni wazima tutabadilishwa ili kumfanana Bwana. Unachunga nini mpendwa? Yesu ni njia ya kweli na uzima. Rudia kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu anakuhitaji, bado angali anakupenda. Hakuna wokovu kwa mtu awaye yote. Soma Matendo ya Mitume sura yake ya 4 aya yake ya 12, utaenda kuona ya kwamba hakuna njia ingine ya kutuokoa katika shida hizi. Hakuna njia ingine ya kuokoa Amerika. Hakuna njia ingine ya kuokoa Ufaransa. Hakuna njia ingine ya kuokoa Italia. Hakuna njia ingine ya kuokoa Hispania. Hakuna njia ingine ya kuokoa Uingereza. Hakuna njia ingine ya kuokoa Kongomani. Hakuna njia ingine ya kuokoa Afrika ana mabara zingine zote isipokuwa kumgeukia Yesu na kutazama msalaba wake na kutubu na kushuka na kuvaa magunia. Maraisi, ni wakati sasa wa kuvaa magunia. Tunaweza kunawa mikono ndio, tunaweza kufanya usafi ndio, lakini mioyo yetu imeoza, tabia zetu zinakataa, mili yetu imechafuka. Na ijapokuwa mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, chunguza ni wapi ulimkosea Mungu. Jiulize ni wapi ulimwacha Yesu. Jiulize ni wapi Yesu ulimkasirisha. Bila vile fanya angalisho. Kama upendi kuachana na yule Yezebeli, kama upendi kuachana na njia zako mbaya, utalumia. Ninakwambia mpendwa ya kwamba utaumia, lakini kwa Yesu kuna raha. Ukimfuata Yesu, ukimwamini Yesu, ukifuata njia zake, ukifuata neno lake, ukifuata mapenzi yake, ukifuata vile Biblia inasema neno la Mungu, ukifuata kila kitu ambacho kinaandikwa katika neno la Mungu, ambacho Mungu anaenda kukiheshimisha, utaokoa nafsi yako na roho yako itaokoka. Muda ukingali, wewe ambao unakupatikana Ulaya, Mungu, muda ukingali. Wewe ambao unakuwa katika kanisa hapa, muda ukingali. Kitu kikubwa kinafanya kasirani ya Bwana kubadilika ni toba. Lakini Mungu wetu mwenye rehema aliyemtuma Yona kwenye mji wa Ninawi, aliona jinsi watu walitubu, aliona jinsi watu waliingia kwenye mrago, aliona jinsi watu walifunga, aliona jinsi gani watu walifunga chakula, nyama zikafungwa, kila kitu kilifungwa. Mpendo unanisikiliza, Bwana anaacha na wewe. Bwana anakuhitaji. Bwana ana haja ya maisha yako. Sina mengi ya kukueleza, sina mengi nitasema na wewe, lakini mpe Bwana maisha yako. Ukimpatia Bwana maisha yako, Bwana ataitawala vema. Na kungali neema, Bwana angali anaketi katika kiti chake cha neema. Okoa wakati wako, japo dhambi zako ni nyekundu kama damu, Bwana atazifanya nyeupe kama theluji. Kuja kwa Yesu utapata pumziko. Maana Biblia, neno la Mungu linatuambia ya kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, muje kwangu mtapumzika. Kwa Yesu kuna pumziko la dhambi. Kwa Yesu kuna pumziko la milele. Kwa Yesu utapumzika. Kwa Yesu hakuna kilio. Kwa Yesu kuna raha ya milele. Kuja kwa Yesu nawe upate pumziko. Ni nani ambaye anapenda kutengeneza maisha yake? Ni nani yule ambaye anataka kunyoosha mkono wake kuanza maisha pamoja na Bwana? Ni nani yule ambaye anataka aone kasirani ya Bwana kubadilika ili kwamba apate kutubu? Ni nani yule katika familia yako? Wewe rais, wewe gavana, wewe mchungaji, wewe baba wa jamaa, leta maisha kwa Yesu. Inua kidole chako, tengeneza maisha yako, maana neema ikingali. Tengeneza maisha yako, maana Yesu bado angali anakuhitaji. Kwa Yesu kuna furaha mpendo. Kuja kwa Yesu. Inua kidole chako nikuombee. Inua kidole chako nikuombee mpendo. Na tangu sasa ufanye hatua ya kuacha njia ulizozipitia na umrudilie Yesu.
Naye atasaidia maisha yako. Usisahau neno la leo, toba. Toba ya kweli. Geuka katika njia yako ili kwamba Bwana apate kuanza maisha mapya pamoja na wewe. Aongoze hatua ya miguu yako, aongoze nyumba yako, aongoze nchi yako, aongoze jamaa yako, aongoze kila kitu. Kuja kwa Yesu utapata amani. Nitaomba Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yako wewe ambao unanyosha mkono. Acha tuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa milele. Tunakuja mbele zako unayetusikiliza. Huyu msikilizaji anatusikia hapa, msaidie. Amekupatia maisha, anainua kidole chake, anaamua kuanza maisha mapya pamoja na wewe. Mungu mkubali. Ninaona kwamba alienda mbali sana, lakini tunashuka chini ya msalaba wako. Tunatubu dhambi zetu tulizozifanya. Angalia nchi namna gani wanakulilia, wanatubu. Huyu anayenisikiliza, anayeniona, anatubu, anageuka. Mungu umkubali kama vile ulivyokubali watu wa Ninawi, mfalme wa Ninawi, kama vile ujumbe ulifika Ninawi, umkubali na huyu ambaye anayesikiliza leo. Mkubali Bwana, kasirani yako isiendelee kuwaka kwa ajili yao, kwa ajili ya nchi, kwa ajili la bara la Afrika, kwa ajili ya Amerika, kwa ajili ya Europa, kwa ajili ya Asia na kadhalika, ulimwengu mzima. Utukubali Mungu, kubali kasirani yako igeuke. Mungu, geuka kasirani yako Bwana isiwake juu yetu tena. Komesha yote mabaya, komesha magonjwa, komesha tauni. Mungu atusaidie na kutupa neema. Mungu akubariki mpendwa. Amini ya kwamba Bwana anakupenda na Bwana anakuhurumia, lakini fanya hatua ili kwamba uendelee naye daima. Mungu abariki neno lake kwa jina la Kristo Yesu. Amen. Ninataka kuaga mkutano asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba mtaenda kazini. Ninajua kwamba wamoja watarudi nyumbani, mmoja watahusika na jamaa na jamii, lakini Mungu awe pamoja nanyi mchana mzima wa leo. Mungu awaongoze, Mungu awakinge, Mungu awahifadhi, Mungu awafanye kuwa baraka. Mwingiapo na mtokapo muone mkono wa Bwana. Tunahitaji neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi sote tangu sasa mpaka mwisho wa hadari. Ni neno la Bwana. Amen.